Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jimbo la Mbeya Mjini, kwa majina naitwa Elizabeth Mwakimomo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Mbeya. Nikisema mkoa wa Mbeya wenye majimbo mawili, wenye wilaya mbili, majimbo matano. Nataka niseme kwa ufupi. Nataka niseme kwa ufupi kama mama. Naomba mnisikilize kwa makini. Nataka kumwambia mwenyekiti wa UWT Mheshimiwa Mary Chatanda. Amesikika kwenye vyombo vya habari akisema baraza la wanawake Chadema tumuombe rais msamaha. Nataka nimwambie kwanza, ametukosea baraza la wanawake Chadema. Ametuma kakundi kwa msajili ambako hakaeleweki, akasema mkamwambie msajili kwamba sisi ni vyama vya siasa, tumekuja kwako msajili kwa ajili ya baraza la wanawake Chadema, wamemkashifu rais, sisi kazi iendelee. Sasa kama wao kazi iendelee, tunajua ni CCM ndio walioenda kwa msajili, sawa sawa. Sasa nataka nimwambie Mary Chatanda, mwenyekiti wa UWT, kwamba viongozi wetu wa taifa wa baraza la wanawake hawana muda wa kumjibu, tutamjibu sisi watu wa mkoani kwamba tulichokifanya tulimaanisha. Sisi kama wakina mama wa baraza la wanawake Chadema tunalani kitendo cha vijana wetu kutekwa. Hatulali usingizi. Vijana mpaka sasa hivi 6 hatujui waliko. Mahakama ilisema jeshi la polisi liendelee kwenda kufuatilia, lakini mpaka leo hii hatujui vijana wetu wako wapi. Tunalaleje usingizi? Wanasema kwa nini vitenge vilichomwa moto? Sisi vile vitenge tulipewa zawadi. Hivi zawadi na mipangilio? Ukiamua kugawa si unagawa? Ukiamua kutupa si unatupa? Nataka hiyo salamu imfikie Mary Chatanda. Nataka niseme maisha ya Tanzania. Rais wetu anaona bora mpira kuliko uhai wa wakina mama na watoto. Wakina mama na watoto wanakosa huduma hospitalini, lakini bao moja la Simba na Yanga milioni 5. Wakina mama wanakufa kwa kukosa huduma, ameshindwa shilingi 200,000, lakini Mheshimiwa Rais ambaye ni mama anathamini mpira goli moja milioni 5. Nataka niseme Watanzania, wafanya biashara, kafanyeni maamuzi ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa wa Chama cha Mapinduzi, wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kawakataeni Chama cha Mapinduzi kwa sababu wanatuua, kwa sababu wanatutesa. Kuna kijana Ndato hapa mpaka leo hatujui yuko wapi. Tuna mwenezi wetu Sumbawanga Dionis Kipanya, hatujui yuko wapi kutoka mwezi wa 7. Mnajua maumivu ya mama zao yalivyo. Ni bora uzike mtoto uliye msiba kuliko kuwa unasubiria kitu ambacho hujui. Ukweli uongo? Tunaomba jeshi la polisi, mahali popote mlipo, nyinyi kazi yenu ni kutulinda sisi, sio kulinda Chama cha Mapinduzi. Kazi yenu ni kulinda raia na mali zao. Leo hii ukimwona askari na kusogelea unaanza kupiga mayowe. Kwa sababu gani? Tunaogopa. Sasa hivi unapoenda polisi unaomba kundi la watu 20 wakusindikize, maana huna uhakika wa kwamba Kurudi au unabaki kule. Ndugu zangu, niwaombe tarehe 11 muende mkajiandikishe kwa wingi kwa ajili ya kuwaondoa hawa viongozi wa viti maalum waliotumikia miaka yote hii 5 bila kuchaguliwa. Tuende tukafanye maamuzi siku ya serikali za mitaa. Sawa sawa, ndugu zangu. Makamanda Peoples, Chadema, wafanya biashara, mnasema sisi sio wanasiasa, lakini mmeona mambo ambayo tunakutana nayo wafanya biashara. TRA wanavizia, ukugeuka uchochoroni nakuta TRA huyu hapa, faini milioni 3. Sisi Chadema ni chama pekee ambacho kinaweza kumsemea mfanyabiashara, machinga, polisi, wafanyakazi ni Chadema. Hakuna chama kingine chochote ambacho kinatetea maslahi ya wananchi. Uongo kweli? Niwaombe ndugu zangu, kwa haya machache tuende tukayafanyie kazi, na ninataka Mheshimiwa mbunge wa Mbeya mjini ambaye alipita bila kupingwa kwamba ajiandae kisaikolojia, kwamba siasa za safari hii hazitakuwa kama zile alikuwa anatangaza matokeo saa 10 anasema ameshinda, wakati watu wako kupiga kura wanasubiri matokeo. Hatutakubali wanafunzi ambao wazazi wao wamewapeleka kusoma wanapelekeshwa kwenye mikutano ya hadhara. Sawa sawa, ndugu zangu. Baada ya kusema haya, naomba nimuinue mwenyekiti wangu wa mkoa aweze kuongea na nyinyi kidogo. Asante sana.
Chadema.